Maandalizi yao kuelekea mchezo husika, na kwa kuanzia tupo na kocha msaidizi wa Kagera Sugar Buberwa Bilkes, lakini akiwa ameambatana na nahodha Faisal Nassor ambao kwa muda huu sasa wanaenda kupata nafasi ya kuzungumza na wapenzi wa ligi kuu ya NBC kuelekea mchezo huo wa kesho. Karibu kocha Buberwa, zungumza kuelekea maandalizi yako na mchezo husika kwa ujumla.
Ya, asante sana. Kwanza kabisa nipende kumshukuru Mwenyezi Mungu alitujalia kufika siku hii ya leo, maana si kwa ujanja wetu, kutaka kwake. Na pili kumshukuru kwa sisi kama timu Kagera Sugar Football Club kwa safari kidogo ndefu. Ni kipande ukiangalia tumecheza game juzi tarehe 7 Geita, takriban siku mbili, jana tarehe 9 za kufika mjini Dar es Salaam. Na kitu katika upande wa mchezo mpaka maandalizi yetu ya mwisho jana, squad nzima kwa maana timu nzima wote vijana wako sawa, morale mood iko safi, wako tayari kwa mchezo wa kesho. Na kwa taarifa ya daktari niseme timu wachezaji wote wako safi, hakuna mwenye matatizo yoyote, na tuko tayari kwa mchezo wa kesho dhidi ya Simba, na tunatambua umuhimu huo. Tunatambua umuhimu wa game hiyo, na tunajua ukubwa wa Simba. Simba ni timu kubwa, tunaheshimu, ni timu ambayo kidogo ina ukomavu, kwa maana timu ambayo naweza kutumia lugha nyingine kwamba ishapambana mapambano makubwa, lakini sisi kama Kagera Sugar tumejipanga, tuko tayari na hakuna tunachohitaji katika mchezo huo. Inshallah kesho zaidi ya point 3.
Asante mwalimu, na sasa ni nafasi yenu kuuliza maswali na nitakaribisha maswali matatu kutoka kwenu. Karibuni kwa maswali, kuna kipaza sauti kipo huko. Swali la kwanza. Swali la kwanza. Karibu.
Mwalimu, katika michezo 11 ambayo mmecheza away, minne mmetoka sare, minne mmefungwa, mitatu pekee mmeshinda. Tumeingia kwenye mchezo wa kesho tulisaka alama tatu ama walau tupate alama moja, kwa sababu kwenye msimamo mko vizuri.
Ya, nimesema kwamba kwa hali ya vijana ilivyo na umuhimu wa mchezo, na ukiangalia ligi kidogo ilivyo tight na ilivyobana, ni kwamba ni game ambayo inahitaji point, kwa maana ya kuhitaji matokeo. Na ukiangalia sisi kwa rekodi, ukimtoa Yanga, timu inaongoza kwa rekodi nzuri kwa mechi za ugenini ni Kagera Sugar. Kwa hiyo niseme tu kwamba ndio nakwambia kwa hali ya vijana morali, hakuna tunachohitaji zaidi ya point 3 katika game hiyo ya kesho inshallah.
Swali la pili. Swali la pili, wanahabari. Mwalimu, wakati wanahabari wanaandaa swali la pili, zungumza na mashabiki wa Kagera Sugar kuelekea mchezo wa kesho, then tutapokea swali.
Ya mzunguko wa kwanza mliweza kupata ushindi na mnakuja kukutana nao mara ya pili ni kwa Mkapa. Nadhani hesabu kubwa mbali na kwamba ya kufikiria pointi 3, nadhani ni wapi ambapo mtaweza kuwadhibiti wapinzani wenu?
Labda tu nipende kusema tu kwamba kwenye swala la matokeo, mpira huwa hauna historia. Mpira ni wakati uliopo. Unapewa, wanapenda kutumia sentence hiyo kwamba unakuwa umejiandaje katika wakati huo. Matokeo ya mechi ya kwanza tulijiandaa, ndio nakwambia kwamba tuna game plan zetu kila game, maana nyumbani na ugenini. Mechi ya kwanza tulijiandaa, tunajua maandalizi tuliyofanya, tukapata ushindi. Kwa hiyo na game hii tutaingia, kuna mipango tumefanya, kwa maana kuna maandalizi mazuri tuliyofanya, na ndio maana nakwambia kwa hali ya vijana mpaka leo asubuhi ukiwaona ni kwamba itakuwa ni swala tu la mwendelezo, kwamba pale tulipoishia inawezekana tukasogea tukaendeleza pale pale kwa pale tulipokuwa tumeishia katika mchezo dhidi ya Simba Sports Club.
Swali la ziada moja. Yes, karibu.
Ubora wa Simba wanapokuwa katika uwanja wa Taifa ni kama uwanja Kagera mkiwabana na mnafanikiwa kupata matokeo na game plan tofauti ama mtabana pia?
Yeah. Nipende kusema tu kwamba unajua siku zote ukiwa unacheza na adui wakati mwingine usimpe mbinu. Na hii ni game haijachezeka. Ndio maana nikakwambia tunayo game plan. Kama ulifuatia mchezo wetu wa kwanza utakuwa uliona tulicheza vipi. Kwa hiyo na kesho kuna stage nyingine tutakayoingia nayo. Ndio maana nikakwambia ugenini tuna stage ya kucheza ugenini, tuna stage ya kucheza nyumbani. Kwa hiyo kesho tu njoo kama shabiki ushuhudie pale. Utapata kitu fulani mara kwa mara kutaka kujifunza zaidi.
Lakini siweke wazi mbinu kwa sababu siwajua wanacheza mambo ya upinzani sasa.
Asante sana, na sasa tubadilishane viti ili